Eneo lingine ni jengo la radiolojia. Hili ni jengo ambalo lilianza muda mrefu tangu mwaka 2011, lakini halikuweza kukamilika kwa miaka mingi kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Awamu ya kwanza kwa mfano zilipatikana tu milioni kama 500 na likajengwa katika ngazi ya msingi na kuinuliwa kidogo, lakini halikuendelea. Lakini tangu serikali ya awamu ya tano ilipoingia tukaweza kupata fedha na kuweza kulikamilisha kwa jumla sasa ya shilingi bilioni 2. Lakini hatukuishia hapo, tumeweza kuwezeshwa sasa kuweka vifaa ambavyo ni CT scan ambayo haikuwahi kuwepo kabla tangu hospitali hii ianzishwe na kuwa hospitali ya kanda mwaka 1985. Na vifaa vingine ni x-ray ya kidijitali pamoja na mashine nyingine tunaita mammograph ambayo yenyewe inatumika kufanyia uchunguzi wa viashiria vya saratani ya matiti kwa wagonjwa. Tunaposema matiti, hata wanaume pia wanaweza kuchunguzwa, ingawa sehemu kubwa huwa tunalenga wanawake. Na kipimo kingine tunaita fluoroscopy, bahati mbaya hatuna Kiswahili chake, ambacho chenyewe pia kinasaidia kwa mfano watu wenye vidonda, wenye matatizo labda pengine ya tumbo au kwenye njia ya mkojo, kuna vipimo ambavyo vinafanyika. Hata wale wenye matatizo ya uzazi, tunapotaka kufanya vipimo vya kuangalia mirija, hicho kifaa kinatumika huko. Vifaa hivi vyote vimekuwa na gharama ya takribani bilioni 2.5 kwa maana ya CT scan na hii fluoroscopy ya kidijitali pamoja na mammography ya kidijitali na x-ray ya kidijitali. Nikija kwenye CT scan ambayo nimesema haikuwepo kabla tangu hospitali ianzishwe, kuja kwake kumekuwa pia ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa Nyanda za Juu Kusini, kwa sababu moja, gharama yetu imekuwa ni ya chini. Kabla ya hapo ilikuwa tukiwa na mgonjwa anatakiwa kufanyiwa CT scan, inabidi tumpeleke katika hospitali binafsi ambapo kwanza gharama ilikuwa ni kubwa, lakini pili ilikuwa ni usumbufu kwa hospitali na kwa wagonjwa pia, kwamba unamtoa mgonjwa kwenye hospitali kubwa unampeleka sehemu ndogo sana, pia ilikuwa ni aibu actually. Kwa hiyo sisi kupata CT scan imekuwa ni ufumbuzi mkubwa sana. Kwa mfano nikija kwenye gharama kule kwenye hospitali za binafsi ilikuwa mtu anatakiwa kulipia sio chini ya 300,000 mpaka 350,000 kwa kipimo kimoja cha CT scan, lakini tangu sisi tumeanzisha imeweza kushuka hiyo gharama na kuwa 150,000. Unaweza ukaona hiyo tofauti na ambavyo inatoa nafuu kubwa sana kwa wananchi. Lakini sio hilo tu, inaboresha sasa uwezo wa madaktari kugundua magonjwa na kuyatafutia ufumbuzi kwa wakati bila kuwa na vikwazo vyovyote.